Haya, nataka unieleze tu vizuri. Wakati mnamuona babu anatoka benki na pesa, mlikuwa mmepaki gari kwa wapi?
Parking ni hizi, unapaki tu kwa parking, mtu mmoja anaenda anasimama pale kwa bank.
Mlijuaje kama ameingia benki?
Unasimamanga mlango ndio hii ya bank, unasimama pale pale.
Ah, mlipaki jirani na mlango wa banki.
Gari unapaka kwa parking.
Mlishuka kwenye gari?
Eh, eh,
Mlikuwa nje. Kwa mkakapaka ka mkipembeni ya benki.
unapaki gari, mtu mmoja anaenda anasimama mahali unaona bank.
Ambayo unaona banki. Ehe.
Sasa mtu akitoka na pesa unamuona juu si zinaekagwa kwa bahasha, anashika hivi.
Mnamuona. Eh. Eh.
Sasa akikuja akiingia gari ndio tunamfuata.
Kwa alivyoingia kwa gari mkamfuata. Akaenda mpaka wapi?
Amekuja, tumekuja tu hivi kwa barabara hapo tu, ameingia akapaka hapo ndani, wanasema ni kanisa, lakini hata sikuangalia ni nini, na mimi nikapaka next.
Akapaki wapi? Mkapaki, wewe ndio ulikuwa dereva. Wao walikuwa wamekaa nyuma.
Mmoja ule alikuwa mbele, ule alikuwa nyuma.
Wewe umekaa nyuma. Baada ya kupaki aliyeshuka ni nani?
Ni huyo.
Huyu babu ndo alishuka. Alivyoshuka ndo akaenda
First naangalia mwenyewe ameenda wapi, akaona mwenyewe ameenda amepanda juu, juu, ametoka akapanda kwa ghorofa.
akamwangalia juu kwenye gorofa. Ehe.
Sasa ndio akakuja akachukua chuma, sijui kama ndio hii ama nyingine yetu ile inatoaga miguu, si unajua ile inafunguaga miguu,
Unafungua miguu ya tai ya gari.
ile inafunguaga hizi nuts, ndio akagonga nako kakio kadogo.
Ehe. Eh. Mm. Mhm.
Sasa akienda kufungua mlango ndio tuliona na wale watu wa kwaya,
Mlango. Eh. Watu wa kwaya walikuwa wanaimba pale pale juu, wakawaona.
walikuwa naimba pale juu,
Walivyowaona ikawaje?
wakashout waizi waizi waizi, hawa wakaenda kuruka fence, walikuwa naruka fence wakashikwa, ndio wakapigwa.
Wakaruka fence wakakimbia. Wakashikwa. Afu wao wakakuta kwenye gari.
Nilishuka ngari nikasimama, mtu mmoja akanishika, sasa akaniweka mahali. Sasa nimepigwa tu mimi na watu wachache, lakini hawa wamepigwa na watu wengi juu walikuwa wanatoroka.
Eh. Na mara mwisho kabla ya hii kazi mliibia sehemu gani?
Tulikuwa kwetu juu hapa tulikuja Sunday.
Sunday. Hiyo mlifanyia, mlimwibia pesa ngapi mlichukua?
Kwetu
Hiyo ambayo hamjashika hapa.
hapa hatujashika chochote.
Kwa hiyo ina maana hiyo ndio ya kwanza?
Ndio ya kwanza juu.
Ah ah.
Hapana.
Ndio.
Iko na nyingine mlifanya, kuna iko nyingine mlifanya sababu mmefanya mara four.
Wewe umesema Haya, nataka unieleze tu vizuri. Wakati mnamuona babu anatoka benki na pesa, mlikuwa mmepaki gari kwa wapi?
Parking ni hizi, unapaki tu kwa parking, mtu mmoja anaenda anasimama pale kwa bank.
Mlijuaje kama ameingia benki?
Unasimamanga mlango ndio hii ya bank, unasimama pale pale.
Ah, mlipaki jirani na mlango wa banki.
Gari unapaka kwa parking.
Mlishuka kwenye gari? Mlikuwa nje. Kwa mkakapaka ka mkipembeni ya benki.
Unapaki gari, mtu mmoja anaenda anasimama mahali unaona bank.
Ambayo unaona banki. Ehe.
Sasa mtu akitoka na pesa unamuona juu si zinaekagwa kwa bahasha, anashika hivi.
Mnamuona. Eh. Eh.
Sasa akikuja akiingia gari ndio tunamfuata.
Kwa alivyoingia kwa gari mkamfuata. Akaenda mpaka wapi?
Amekuja, tumekuja tu hivi kwa barabara hapo tu, ameingia akapaka hapo ndani, wanasema ni kanisa, lakini hata sikuangalia ni nini, na mimi nikapaka next.
Akapaki wapi? Mkapaki, wewe ndio ulikuwa dereva. Wao walikuwa wamekaa nyuma.
Mmoja ule alikuwa mbele, ule alikuwa nyuma.
Wewe umekaa nyuma. Baada ya kupaki aliyeshuka ni nani?
Ni huyo.
Huyu babu ndo alishuka. Alivyoshuka ndo akaenda
First naangalia mwenyewe ameenda wapi, akaona mwenyewe ameenda amepanda juu, juu, ametoka akapanda kwa ghorofa.
akamwangalia juu kwenye gorofa. Ehe.
Sasa ndio akakuja akachukua chuma, sijui kama ndio hii ama nyingine yetu ile inatoaga miguu, si unajua ile inafunguaga miguu,
Unafungua miguu ya tai ya gari.
ile inafunguaga hizi nuts, ndio akagonga nako kakio kadogo.
Ehe. Eh. Mm. Mhm.
Sasa akienda kufungua mlango ndio tuliona na wale watu wa kwaya,
Mlango. Eh. Watu wa kwaya walikuwa wanaimba pale pale juu, wakawaona.
walikuwa naimba pale juu,
Walivyowaona ikawaje?
wakashout waizi waizi waizi, hawa wakaenda kuruka fence, walikuwa naruka fence wakashikwa, ndio wakapigwa.
Wakaruka fence wakakimbia. Wakashikwa. Afu wao wakakuta kwenye gari.
Nilishuka ngari nikasimama, mtu mmoja akanishika, sasa akaniweka mahali. Sasa nimepigwa tu mimi na watu wachache, lakini hawa wamepigwa na watu wengi juu walikuwa wanatoroka.
Eh. Na mara mwisho kabla ya hii kazi mliibia sehemu gani?
Tulikuwa kwetu juu hapa tulikuja Sunday.
Sunday. Hiyo mlifanyia, mlimwibia pesa ngapi mlichukua?
Kwetu
Hiyo ambayo hamjashika hapa.
hapa hatujashika chochote.
Kwa hiyo ina maana hiyo ndio ya kwanza?
Ndio ya kwanza juu.
Ah ah.
Hapana.
Ndio.
Iko na nyingine mlifanya, kuna iko nyingine mlifanya sababu mmefanya mara four.
Wewe umesema Haya, nataka unieleze tu vizuri. Wakati mnamuona babu anatoka benki na pesa, mlikuwa mmepaki gari kwa wapi?
Parking ni hizi. Unapaki tu kwa parking, mtu mmoja anaenda anasimama pale bank.
Mlijuaje kama ameingia benki?
Unasimamanga mlango ndio hii ya bank, unasimama pale pale.
Mlipaki jirani na mlango wa banki.
Gari unapaka kwa parking.
Mlishuka kwenye gari? Mlikuwa nje. Kwa mkakapaka ka mkipembeni ya benki.
Unapaki gari, mtu mmoja anaenda anasimama mahali unaona bank.
Ambao unaona banki. Ehe.
Sasa mtu akitoka na pesa unamuona jinsi zinaekwa kwa bahasha, anashika hivi.
Mnamuona. Eh. Eh.
Sasa akikuja akiingia gari ndio tunamfuata.
Kwa alivyoingia kwa gari mkamfuata. Akaenda mpaka wapi?
Amekuja, tumekuja tu hivi kwa barabara hapo tu, ameingia akapaka hapo ndani, wanasema ni kanisa, lakini hata sikuangalia ni nini, na mimi nikapaka next.
Akapaki wapi? Mkapaki, wewe ndio ulikuwa dereva. Wao walikuwa wamekaa nyuma.
Mmoja ule alikuwa mbele, huyu alikuwa nyuma.
Wewe umekaa nyuma. Baada ya kupaki aliyeshuka ni nani?
Ni huyo.
Huyu babu ndo alishuka. Alivyoshuka ndo akaenda
First naangalia mwenyewe ameenda wapi.
akamwangalia
Akaona mwenyewe ameenda, amepanda juu.
juu kwenye gorofa.
Juu. Ametoka akapanda kwa ghorofa.
Ehe.
Sasa ndio akakuja akachukua chuma, sijui kama ndio hii ama nyingine yetu ile inatoaga miguu. Si unajua ile inafunguaga miguu?
Inafungua miguu ya tai ya gari.
Ile inafunguaga hizi nuts.
Ehe. Eh. Mm.
Ndio akagonga nako huyo kakio kadogo.
Mhm.
Sasa akienda kufungua mlango ndio tuliona na wale watu wa kwaya.
Mlango. Eh. Watu wa kwaya walikuwa wanaimba pale pale juu, wakawaona.
Walikuwa na hivyo pale juu.
Walivyowaona ikawaje?
Wakashout waizi waizi waizi. Hawa wakaenda kuruka fence.
Wakaruka fence wakakimbia.
Walikuwa naruka fence, wakashikwa ndio wakapigwa.
Wakashikwa. Afu wao wakakuta kwenye gari.
Nilishika ngari nikasimama, mtu mmoja akanishika, sasa akaniweka mahali. Sasa nimepigwa tu mimi na watu wachache, lakini hawa wamepigwa na watu wengi juu walikuwa wanatoroka.
Eh. Na mara mwisho kabla ya hii kazi mliibia sehemu gani?
Tulikuwa kwetu juu, hapa tulikuja Sunday.
Sunday. Hiyo mlifanyia, mlimwibia pesa ngapi mlichukua?
Kwetu.
Hiyo ambayo mjashika hapa.
Hapa hatujashika chochote.
Kwa hiyo ina maana hiyo ndio ya kwanza?
Ndio ya kwanza juu.
Ah ah.
Hapana.
Ndio.
Iko na nyingine mlifanya, kuna iko nyingine mlifanya sababu mmefanya mara four.
Wewe umesema Haya, nataka unieleze tu vizuri. Wakati mnamuona babu anatoka benki na pesa, mlikuwa mmepaki gari kwa wapi?
Parking ni hizi. Unapaki tu kwa parking, mtu mmoja anaenda anasimama pale.
Mlijuaje kama ameingia benki?
Unasimamanga mlango ndio hii ya bank, unasimama pale pale.
Mlipaki jirani na mlango wa banki.
Gari unapaka kwa parking.
Mlishuka kwenye gari? Mlikuwa nje. Kwa mkakapaka ka mkipembeni ya benki.
Unapaki gari, mtu mmoja anaenda anasimama mahali unaona bank.
Ambao unaona banki. Ehe.
Sasa mtu akitoka na pesa unamuona jinsi zinaekwa kwa bahasha, anashika hivi.
Mnamuona. Eh. Eh.
Sasa akikuja akiingia gari ndio tunamfuata.
Kwa alivyoingia kwa gari mkamfuata. Akaenda mpaka wapi?
Amekuja, tumekuja tu hivi kwa barabara hapo tu, ameingia akapaka hapo ndani, wanasema ni kanisa, lakini hata sikuangalia ni nini, na mimi nikapaka next.
Akapaki wapi? Mkapaki, wewe ndio ulikuwa dereva. Wao walikuwa wamekaa nyuma.
Mmoja ule alikuwa mbele, huyu alikuwa nyuma.
Wewe umekaa nyuma. Baada ya kupaki aliyeshuka ni nani?
Ni huyo.
Huyu babu ndo alishuka. Alivyoshuka ndo akaenda
First naangalia mwenyewe ameenda wapi.
akamwangalia
Akaona mwenyewe ameenda, amepanda juu.
juu kwenye gorofa.
Juu. Ametoka akapanda kwa ghorofa.
Ehe.
Sasa ndio akakuja akachukua chuma, sijui kama ndio hii ama nyingine yetu ile inatoaga miguu. Si unajua ile inafunguaga miguu?
Inafungua miguu ya tai ya gari.
Ile inafunguaga hizi nuts.
Ehe. Eh. Mm.
Ndio akagonga nako huyo kakio kadogo.
Mhm.
Sasa akienda kufungua mlango ndio tuliona na wale watu wa kwaya.
Mlango. Eh. Watu wa kwaya walikuwa wanaimba pale pale juu, wakawaona.
Walikuwa na hivyo pale juu.
Walivyowaona ikawaje?
Wakashout waizi waizi waizi. Hawa wakaenda kuruka fence.
Wakaruka fence wakakimbia.
Walikuwa naruka fence, wakashikwa ndio wakapigwa.
Wakashikwa. Afu wao wakakuta kwenye gari.
Nilishika ngari nikasimama, mtu mmoja akanishika, sasa akaniweka mahali. Sasa nimepigwa tu mimi na watu wachache, lakini hawa wamepigwa na watu wengi juu walikuwa wanatoroka.
Eh. Na mara mwisho kabla ya hii kazi mliibia sehemu gani?
Tulikuwa kwetu juu, hapa tulikuja Sunday.
Sunday.
Eh.
Hiyo mlifanyia, mlimwibia pesa ngapi mlichukua?
Kwetu
Hiyo ambayo hamjashika hapa.
hapa hatujashika chochote.
Kwa hiyo ina maana hiyo ndio ya kwanza?
Eh, ndio ya kwanza juu.
Ah ah.
Hapana.
Ndio.
Iko na nyingine mlifanya, kuna iko nyingine mlifanya sababu mmefanya mara 4,
Bosi umesema